Tu.
Watanzania wengi walikuwa wanafahamu Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen wanazaliwa pamoja, lakini story kumbe baadaye ikawa haiko hivyo.
Wewe nayo unarudisha nyuma sana bwana.
Kuna vitu tunataka tuweke sawa. Na sasa hivi inaonekana kama Queen ni mtu ambaye hayuko sana karibu na familia. Sasa kama mmemtupa hivi dada wa watu, haonekani kwenye matukio.
Yupo mshauri wa Zuchu.
Shauri wa Zuchu kwa kitengo chake.
Yes. Yule pale cheo chake kinabaki vile vile, kasha kuwa mkubwa. Sasa hivi amekuwa mshauri wa wadogo zake akina Mbosso, akina Lava Lava.
Kwa analipwa kabisa.
Yupo. Na ukienda sasa hivi yupo kwa Simba. Masaa 24 pale. Bwana tuingize hiki tutoe hiki, yani yeye ndio hivyo program. Kaka sasa hivi anaangalia familia. Unajua kuna vitu vingine vinafika kipindi kikomo unasema sasa family line, niwaachie wadogo zangu watafute riziki.
Juma anamiliki range fulani hivi sports. Diamond aliwahi kupost kwenye Instagram yake kwamba zile range ni range za kike kike. Na wewe Juma unaimiliki bwana, na wewe ni mwanaume. Hii imekaaje? Bosi wako amesema yale ni magari ya kike.
Hakuna gari ya kike wala gari ya kiume. Sehemu iliyoandikwa gari ya kike ni wapi? Ile gari sasa namjua Nasibu bwana.
Bosi wako kasema ya kike kike.
Hakuna gari ya kike, lakini maneno yake yalinichoma, yamenichoma kweli kweli.
Choma kweli kweli.
Na mwezi wa 9 insha Allah nabadilisha. Naingia kwenye Vela. Nishaanza kuilipia nusu. Yaani nasema kabisa mwezi wa 9 naingia kwenye Vela.
Una balaa.
Wa kunifanya chochote hakuna. Mwisho wa mwezi wa 9 wekeni clip.
Vela iko kama shilingi ngapi? Bajeti yake.
Wewe tulia, wewe unajua Vela, tulia uone. Nani huyu tena? Ah, msumbufu.
Juma una hatari.
Wewe tulia. Mimi si, kwa nini niliwaambia si surprise. Sasa hii mimi nawaambia navunja, sinunui cash. Yaani hela yote cash sinunui, ninavunja, navunja ya kwangu, naongezea hela ya DSTV, naongezea hela yangu ya matangazo, ya vikoba mama ya nini.
Toa range.
Nikimaliza hapo biashara ya gari tena stop. Mimi sinunui gari urembo. Nikwambie kitu watu wanashindwa kuelewa. Umeona hata hii gari yangu, mimi gari yangu kila Ijumaa inaanzia Alhamis leo. Ndio maana leo nimekuja na usafiri wa barabarani. Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, vya ndoa, vya kipaimara, vya msiba, vya nini. Pa, tukifika dau nakupa dereva wangu anakudrive. Shughuli imeisha. Family life, hela inaingia.
Juma kwa haraka haraka najua una magari kama matatu hivi.
Mawili, mawili, mawili.
Nyumba unazo ngapi? Mawili.
Ile hali nimeuza.
Tayari uliuza, iko imebaki na mawili.
Ile ndogo inafanya biashara barabarani.
Nyumba unazo ngapi?
Nyumba ninao moja na ndio hiyo sijamalizia, ipo ukingoni jirani yangu na Jack Wolper Kigamboni.
Upo na dada yako kabisa.
Tupo pua na mdomo.
Ndio maana damu inakuwa nzito.
Ndio maana kuongea maneno mengine jamani, jamani acheni jirani yangu anaweza akaninyima maji bure ya kutofu nani kufyatua tofali.
Sawa bwana Juma, tutegemee kitu gani cha tofauti kwenye ambao unatamani kitu fulani uje nacho kwenye IC?
Tutakuja na msimu mpya wa ICU, mtaona mabadiliko makubwa sana kuanzia muonekano, ufanyaji wa vipindi, interview zetu, hivyo. Sisi tunakuwa sio watu wa kubalance sehemu. Sisi wazee wa kuua.
Tumalizie. Baba Levo amesema mishahara yake kwa mwezi ni kama milioni 20 na hivi. Juma ya kwake inaweza yaani kazi zake anazofanya Wasafi na
Wapi? Wote kuchanganya kote kote maokoto. Sasa yule si chawa. Yule chawa kweli anaweza akafika labda na hapo yenyewe labda akajikadiria vidogo. Ma branding alikuwepo na nini, inawezekana inafika. Hata wewe ukipiga mahesabu, wewe mwenyewe sasa una bilioni 3 account kwenye account yako.
nizitoe wapi?
Nikwambie kitu kimoja. Wewe unaweza kama umefikisha bilioni 3. Sema majukumu yanakubana. Umeelewa? Ukipata hela ikai benki inakula. Sasa ukienda pale benki ukamwambia hivi jamani, nilifungua account tarehe ngapi mwezi wa ngapi? Naombeni benki statement yangu kuanzia hapo nilipofungua mpaka leo. Wewe una shekhe una mabilioni. Ndio unaposhika kichwa hivi. Kwa nini nimezitoa?
Maokoto ya Juma ya mwezi yanakukadiria makadirio yanakuwa kama
Ndugu yangu kawaida tu. Hela za kula hizi. Alhamdulillah, hela hizi za kawaida.
Juma unataka simu zisiingie za vurugu.
Hamna hela za kawaida za kula. Ni kuheshimu tu pesa. Alafu mimi nikwambie kitu. Mimi ni hodari wa kucheza upatu. Mimi sijui kwa sababu nacheza sana upatu.
Hela ikae
Hela yangu mimi haikai. Mimi nacheza sana upatu. Alafu nacheza upatu, hela nyingine. Umeona hii? Simu yangu ipo kule. Ningekuonyesha kitu. Namthamini sana mwanangu. Yule mwingine siwezi kumhesabia kwa sababu ni mdogo sana. Huyu mkubwa ambaye namsomesha namthamini sana kwa sababu kila siku lazima nimdumbukizie kwenye akaunti yake 50,000.
Kila siku
Kila inayoitwa siku.
hazina yake
Pige niue nigaragaze, lazima nikamate 50,000.
kwa ajili ya mwanao.
Na kila nikiamka nasema, Mwenyezi Mungu naomba nijalie leo nipate hela ya huyu mtoto kila siku kuanzia Januari to December.
Hongera sana Juma.
Namwekea fixed account. Sigusi, sijui password yake ina rangi gani.
50,000 kila siku.
Kila inapoitwa na kikosa leo inaniuma, kesho lazima nilipie kama nachezesha mchezo mwenyewe.
Na hela ya watu upatu lazima nizilipe.
Wazito Juma. Hongera.
Ama ni kujipanga. Unajua kuna kesho. Leo tupo, kesho hatupo. Watoto na wachia wajomba, mashangazi, hawatoishi kama wewe ulivyokuwa unaishi, unavomlea mwanao. Mwache watoto katika mazingira mazuri. Umekubali kutafuta mtoto, kubali na malezi. Malezi ni magumu, hali ni ngumu. Pambana, cheka na kila mtu. Umeelewa vizuri? Cheka na kila mtu, ndio mtaji wako na ndio utajiri wako. Usijimwambafai, usijifanye una hela, kwa sababu ukijifanya una hela leo kuna leo na kesho. Unakuja kuomba misaada, tunakwambia wewe si ulikuwa una hela wewe? Si ulikuwa unahesabu mabunda ya hela? Kwa hiyo tunajisahau binadamu. Uongo hautakiwi katika maisha. Mwenye hela hasemagi kila siku mimi nina hela. Wasiokuwa na hela sasa ndio kila siku mimi nina hela, hela fake wanazitandika kitandani, sijui kitu gani.
Tumia milioni 10.
Vurumai, mtindo mmoja, washakopa benki, wana stress, vichwa vinawaka moto. Lakini yule ambaye waomba Mungu wenzangu 10,000 akiipata anasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata 10,000, 5,000 niweke benki, 5,000 leo nifanye matumizi yangu ya kila siku. Yule muogope shehe.
Tumalizie hapa Juma. Mocco na Nicole.
Wapenzi, wapenzi, wapenzi.
Ni tukio au kweli Juma ni tukio.
Wapenzi nimewashuhudia kwa macho yangu, wapenzi.
Kweli Juma?
Mama niko jamani, Mocco ndugu yangu utakuja kupata TB.
Isije kawa Mocco ana project nyingine.
Mocco mzigo mkubwa Mocco, utapata TB mtoto unahangaika we, unamweza Nicole wewe? Lakini anamweza Mocco Genius.
Mocco Genius ni kweli.
Kamuingiza mpaka studio. Nicole anataka kutoa.
Nikasema isije kawa ni tukio la nyimbo na
Hapana, hapana, hapana. Ni wapenzi, anaishi kwa Nicole. Mbezi pika pakuwa.
Mocco anaishi kwa nini?
Anaishi kwa Nicole Mbezi Beach. Mtoto ana hatari yule. Kwenda kulibeba gunia la misumari ile mtoto ana yule kibo.
Apewe maua yake.
Yule pema wake. Hakuna nimfikia yule. Yule mtoto. Waogopeni sana watu wafupi.
Kwani wa hapa nyumbani Tanzania yupo ambaye unamfahamu ambaye alikuwa anashikilia Nicole?
Nicole msiri. Unajua Nicole anapenda sana wa Nigeria, wapopo, wapopo, wa nini wa nini, mtu msiri sana. Kwa hiyo kwa huyu kwa sababu anaonekana, Mocco anaonekana, Mocco anajulikana na Nicole amedate na wasanii wachache sana ambao tulikuwa tunawajua. Wakidate na wasanii, unajua mtu akidate na wasanii ni rahisi kujua, tofauti na mtu ambaye sio msanii. Kwa hiyo nimpongeze, ila hawafiki mwezi wa 12. Sheikh, haifiki mwezi wa 12.
Disemba haifiki sio.
Kila mtu na kona yake.
Miezi miwili iliyobaki ni
Nyingi sana Christmas ya hawachezi Christmas pamoja.
hawafiki Christmas.
Hawafiki Christmas. Awe, we utaisikia Radio Maria.
Lakini ni wapenzi kweli.
Wapenzi, wapenzi watazamaji hawana maisha.
Ila hawana maisha.
Yaani wale Christmas wataisikia Radio Maria wale.
Juma, nakushukuru ndugu yangu, nadhani Jumapili tutakutana kwenye
Tukutane Jumapili Small Planet Sinza. Jamani, tutakuwa kama wote. Njoni tukate keki, njoni tufurahi, njoni tupige umbea hivyo yani. Shinda kwa Wema. Sio kwamba Adhifu anashinda kwa Wema
Eh.
We
kwamba analala na kuamka. No, Dula anakaa Tabata, lakini Dula amekuwa na mahusiano na rafiki wa Wema Zaimbaji. Kwa hiyo waga anamfuataga Zai kule kwa Wema.
Mm.
Kwa hiyo Wema anamuita Dula shemeji.
Mm. Mama
Whozu anamuita shemeji, sijui mkwe, sijui ni nani, shemeji.
shemeji.
Kwa hiyo waga anamfuataga rafiki yake Wema kule.
Mm. Okay.
kwa
Hawajarudiana, Zai kakataa. Na nimempatia mume Zai Dubai.
Na hawezi kuthubutu kurudiana.
Anaondoka hivi karibuni.
Haiwezekani.
wewe mtoto wewe
Wewe ndio umempatia mume. Wewe hapo.
Ndio.
Mwarabu au
Fursa, Mtanzania, Mwarabu Mswahili.
Hodari wa kuvunja mahusiano ya watu.
anayeishi kule Mzanzibari?
Ana wazifa?
Vibaya mno. Si unajua mimi mtu wa mimi nataka maskini.
We
Aya, si ndio hapo ndio maana ushachukua cha kwako mapema.
Mcheza na maskini sitaki.
mbona mnataka kumuua na presha Dula?
Kweli, kweli.
Eh.
Kwani kuficha?
Swali lingine.
Wewe nadaiwa alafu nikata hela.
Mhm.
Jamani, swali
Swali lingine lolote?
Jackie Wolper. Asante. Swali zuri.
Eh.
Nisaidieni kujibu, nyie si wasaidizi wangu.
Ah, tukusaidie vipi wakati wewe ndio uliposti?
Aka, wewe ndio uliposti na swali imekulenga wewe. Sisi tukusaidie nini?
Lakini tunamwalika, tumwaliki, tumemwalika na
Tukusaidie nini? Ah, kualikwa kashaalikwa. Kualikwa Wolper kaalikwa, lakini sasa yeye kwa swali alilokuuliza ni kwamba lipi ambalo linaendelea mpaka sasa hivi? Je, umemfuata kumuomba samahani?
Sasa samahani ya nini?
Sasa si mwanamke mwenzio Mai. Umeposti kwamba anatoka na kusa.
Na una uoga wewe.
Na wewe pia si mke wa mtu.
Una uoga, mwenzio kaolewa.
Yule ni mke wa mtu. Una uoga.
Kweli wewe ukamkandamiza mwanamke mwenzio vile.
Eh.
Uoga pia una.
Kuna nyie wagombanishi, mnajua Wolper ni ndugu yangu.
Au wewe swali lako lilikuwa linalengaje?
Au swali lako alikulenga hivyo?
Eh.
Sasa
Yes, anauliza mmefikia wapi?
Mbona mnataka kunigombanisha na Wolper?
wapi?
Mmefikia wapi na Wolper?
Mbona mnataka kunigombanisha na Wolper?
Mmefikia wapi?
Mbona mnataka kunigombanisha na Wolper?
Mmefikia wapi?
Eh?
Mbona
Wewe
Ah, mimi
tishiana?
mjibu yule ndo kauliza.
nauliza mbona mnataka kunigombanisha na Wolper?
Mjibu yeye yule.
Wolper mimi ndugu yangu, Wolper Mchaga mwenzangu.
Eh.
Kwa nini mnataka kunigombanisha na Wolper nyinyi?
Mm. Wewe
Mbavu nyinyi. Kumradhi tu. Watoto wanataka kunigombanisha na Wolper.
sasa swali kauliza huko bado.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.